Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea kukumbushana mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na dini yetu tukufu ya Uislamu, ambayo yanahusiana na dini yetu tukufu ya Uislamu. Leo hii ndugu zangu Waislamu, tutaangalia katika jambo ambalo limeenea sana katika jamii yetu, lakini watu wanalichukulia kwa wepesi, kitu ambacho hakistahiki. Nalo ni jambo la kutangaza maasia, kutangaza maovu, kitu ambacho kimekaripiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, tunashuhudia wote hivi sasa vijana wakijishughulisha na maswala ya kuhangaika huku na kule kutafuta jezi za timu zao za mpira ambazo wanazipenda. Kutafuta nguo si jambo baya, haikatazwi. Lakini kwa bahati mbaya vile vile jezi zile ambazo hawa vijana wanazitafuta ni jezi ambazo zimeandikwa mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu pale mbele, zikiwa zinatangaza kabisa swala zima la kamari. Hali tukielewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'an, katika surati al-Baqara, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Enyi Waislam, enyi mlioamini, hakika ya pombe na kamari na kumwabudu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni vitu vichafu. Kaeni navyo pembeni, achaneni navyo, kaeni navyo mbali ili muweze kufanikiwa. Haya ni maagizo ya moja kwa moja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika Qur'an kwamba pombe, na hapa tunazungumzia kamari ambayo inakaa katika nguo, ni uchafu. Bali baadhi ya wanachuoni wa Kiislamu walipokuwa wakizungumzia al-kabair, yani yale madhambi makubwa ambayo hayasameheki isipokuwa kwa taubatan nasuha, walitaja pombe na wengine wakataja na kamari inaingia humu ndani. Lakini swala linajitokeza ndugu zangu kwamba vijana wanasema lakini sisi hatunywi pombe, lakini sisi hatuchezi kamari, tunavaa tu jezi kwa ajili ya kusapoti timu zetu za mpira. La hasha. Kuvaa jezi ambayo juu yake imeandikwa kampuni au kamari au inaeneza kamari ni kushiriki katika uovu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adal ala alfi'l kafa'ili, yoyote yule atakayemuonyeshea mtu kitendo basi atakuwa anapata malipo sawa na alichokitenda. Ikiwa umemwonyeshea mtu jambo la kheri utapata malipo ya kheri, lakini ukimhamasisha mtu katika jambo la shari basi na wewe utapata fungu katika ile shari inayoenea katika jamii. Sasa wewe ambaye unavaa jezi zile, lengo lako wewe ni kushangilia timu yako, lakini umelazimika kuweka jambo, bali sio umelazimika, kwa utashi wako umebeba neno ambalo hapa linatangaza kamari. Kwa hiyo unaeneza uovu katika jamii. Kwa hiyo ndugu yangu kijana wa Kiislamu, yeyote yule ambaye unaona kwa kuipenda timu yako ni lazima ununue jezi yenye kamari ukaivae, uelewe huna udhuru wowote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya iko wazi, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko wazi. Wewe kama unaipenda timu yako ipende, ishangilie, lakini kwenda kusema unaipenda timu yako kwa kumwasi Mwenyezi Mungu, ukatoa fedha zako kabisa ulizozitafuta kwa njia ya halali, ukanunua jezi ukavaa, hii inafanana na sadaqatun jariya bil ma'siya, ni kutoa sadaka yenye kuendelea, lakini kwa bahati mbaya haikuletei thawabu, inakuletea madhambi, kwa sababu ile pesa inakwenda kule, inazunguka, inatolesha jezi zingine na jezi zingine na jezi zingine, achilia mbali wewe huku unatangaza kuambia wengine mpaka wanaingia nazo msikitini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kijana kaingia na jezi yake, anajiona pale hana tatizo lolote, ana udhu wake, ana tohara yake, ameelekea kibla, ana swala zake ziko sahihi, bila kuelewa kwamba ameingia msikitini huku akimkejeli Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya iliyokuwa wazi kabisa ambayo inaharamisha pombe na inaharamisha kamari. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu na nawahusia ndugu zangu wote Waislamu wanaonitazama, hebu tulikemee jambo hili. Hebu maimamu na makhatibu tupaze sauti kuonyesha ubaya wa kamari, kuonyesha ubaya wa mtu kushiriki kueneza maovu katika Uislamu. Ni jambo ambalo linapelekewa mtu kulaaniwa na kuwekwa mbali na rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tuzinduke, tuishi Kiislamu.
Sisi ni Waislamu, tusichague baadhi ya mambo tukaacha baadhi ya mambo. Haya mambo yapo katika uwezo wetu. Hakuna anayekulazimisha kununua jezi iliyoandikwa kamari. Tafuta jezi ambayo haina kamari. Tena unaweza ukawasababishia wanaotengeneza jezi wakabadilisha, wakasema bwana, watu hawanunui kwa sababu zina kitu kimeandikwa kamari, tutengeneze ambazo zina jina la timu tu, watu watanunua. Kwa hiyo unaweza wewe ukaondosha munkar kwa kuuchukia ule munkar kwa moyo wako, kwa kuacha kununua jezi ya timu yoyote unayoipenda, unayoishangilia, ambayo imebeba bidhaa ambayo imeharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.